Habari.
Kipa wa klabu ya soka ya Mbeya City Beno Kakolanya, what a performance. Mnamaliza mchezo ukiwazuia Yanga kuto fumania nyavu zako. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako binafsi?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, tunawaheshimu Yanga na toka mwanzo hilo mwalimu ameliongea, nafikiri approach alikuwa amefanya mwalimu, unaona kila mtu amefanya kwa juhudi yake yote, na ndio maana unaona tumepata sare na matokeo yetu si ilikuwa ni kupata point 3, lakini haikuwa la kwetu, haijaenda sawa, lakini pointi moja inatosha. Lakini mechi ilikuwa ni ngumu sana kuliko unavyofikiria, lakini kikubwa ilikuwa ni approach ya mwalimu enda vizuri.
Malengo yenu yalikuwa ni kupata alama tatu, lakini mmepata alama moja. Kipi kiliokomesha kupata hizo alama tatu ambazo mlipanga?
Kuna muda unapopata nafasi, pia nafasi nafikiri tumepata chache, nyingine tumepata mwishoni tumekosa. Kwa nafikiri baada ya kuona tunakosa nafasi ibidi tufanye sasa ambacho kinajaliwa, kwa sababu ukishindwa pointi 3 inabidi utafute pointi moja. Kwa baada ya kuona pointi 3 imeshindwa inabidi tukapate pointi moja.
Muda mwingi wa mchezo ulikuwa unaonekana kuongea na walinzi wako, ukiwapanga na mkisemezana. Mlikuwa kwa namna moja au nyingine mnatishwa na safu ya ushambuliaji ya Yanga?
Hapana, sio kutishwa. Unajua golikipa unapokuwa mzuri unaambiwa lazima uongee. Kwa kitu unachofanya ni kwa ajili ya kuwapanga mabeki wangu wawe aware muda wote, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, kila mtu anajua ina wachezaji wazuri. Kwa unapokuwa kimya, usipowapanga mabeki wako atakufanya mistake, atawafunga. Kwa ilikuwa ni jukumu langu la kufanya kuwapanga muda wote ili tuwe imara nyuma.
Kwako binafsi, mchezo umemalizika, mashabiki wamejitokeza kwa wingi na kile ambacho mmekionyesha, mnahisi mmestahili kile ambacho mmekipata leo?
Kwa upande wangu nasema tulistahili pointi 3, lakini tulichokipata inabidi tuseme tunashukuru Mungu, kwa sababu anachokupa Mungu ndicho inabidi ukishukuru, hata kama ni kidogo, kwa sababu baadaye huwezi kujua mbele anakupa kipi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, sisi tumeenda vizuri.